Leo napenda tuongee kuhusu kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Kiti kikubwa cheupe cha hukumu. Hii ndio habari nataka tukaweze kukabiliana nayo asubuhi ya leo. Kwa mapenzi ya Mungu tutakwenda kuangalia sehemu nne za ujumbe huo asubuhi hii, ama mchana huu ukipenda. Tumezungumza katika jumbe sita zilizotangulia kufikia sasa, na tumeeleza habari ya mauti, kifo, na habari ya yanayotokea baada ya mauti, na tulifika Jumapili ya jana kuongea kuhusu paradiso na kuzimu. Kikubwa ambacho tulikitamka Jumapili iliyopita ni kwamba kuzimu si sehemu ya mwisho, na kadhalika pia paradiso si sehemu ya mwisho. Walio kuzimu wanaona mateso, walio paradiso wanaona furaha. Lakini furaha wanayoiona watu paradiso haiwezi ikalingana na furaha watakayoiona katika kipindi kile kingine tutakachokizungumzia, nafikiri katika ujumbe wa mwisho, ujumbe wa 10. Hali kadhalika mateso watakayoyapata watu katika kuzimu baada ya kifo hayawezi kulinganishwa na yale mateso yatakayopatikana katika moto wa Jehanamu wakao milele pasipo na kuzima. Sasa tuko kwenye sehemu hii ambayo ni tatanishi. Kuielewa kwa watu wengi imekuwa ngumu, na nataka nijaribu kwa mapenzi ya Mungu nikaweze kufafanua habari hii ili ikaweze kuwa wazi machoni petu na katika fikra zetu za habari ya Biblia. Ni kana kwamba tulizungumza Jumapili iliyopita kwamba watu watakaofika kuzimu tayari wameshahukumiwa. Hamna vile wanaweza wakatubu watu hao. Haiwezekani wakaweze kuondoa walioyatenda na wakarekebishe matendo yao na wakajutie walioyafanya. Muda ule umeshapita, hawawezi tena. Kadhalika wale waliofika paradiso kifuani mwa Ibrahimu, tunaambiwa hawa pia wamefika sehemu ambayo hakuna kurudi nyuma tena. Lakini bado tunasema ya kwamba sehemu hizo zote mbili bado si za mwisho. Maana tunaambiwa bado kuna kitendo kile ambacho maandiko yanaita ufufuo wa wafu. Ufufuo wa wafu bado unakuja. Niliwahi kudokeza, kama unakumbuka, ya kwamba wanaokwenda Jehanamu na wanaokwenda paradiso, sorry, kuzimu na paradiso ni roho ama nafsi zisizokuwa na mwili. Manake tunapofariki mwili unabaki katika udongo unaoza, lakini nafsi inatangulia mbele, na ni ile nafsi inapata mateso kuzimu, ni ile nafsi inapata faraja paradiso kifuani mwa Ibrahimu. Lakini fundisho la Biblia imeweka wazi kabisa ya kwamba ipo siku za mbele za usoni ambapo wafu watafufuka. Kumbuka tulisema ya kwamba mauti ya mwilini ni kutenganishwa kwa ile roho ama nafsi na mwili. Siku hii itakapokuja, tunaambiwa ya kwamba nafsi ile iliyotoweka katika mwili, roho ile iliyotenganishwa na mwili itarudishwa katika ule mwili. Nafsi inapotoka kwa Mungu na ikarudishwa katika mwili, tunasema ufufuo umefanyika. Kilichomfanyikia Lazaro katika mlango 11 wa Injili ya Yohana ni kwamba nafsi iliyomtoweka, roho iliyomwacha, ilirudishwa katika ule mwili uliokuwa umeoza kaburini siku 4, Na Lazaro akaamka tena akiwa hai. Haya mambo yatafanyika kwetu vile vile, tutafufuka. Sijui itakuwa ni miaka ngapi mtu amekaa kuzimu akiteseka kama yule mwana tuliyemsoma katika Luka 16 akiwa na kiu na mateso na majuto na kilio. Hatujui itakuwa ni miaka 1000 ama ni miaka milioni 1 ama ni miaka bilioni ngapi ama ni miaka 50, hatujui itakuwa miaka mingapi. Lakini baada ya kipindi hicho kinachooana vile vile na wateule wakiwa paradiso kwenye raha na starehe, hatujui ni miaka mingapi ile, lakini ile miaka itakapokwisha, tunaambiwa ile nafsi itarudishwa katika mwili na atafufuka. Naomba tuangalie Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 12 na mstari wa 20. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 12 hali kadhalika mstari wa 20. Mtume anasema kwenye mstari wa 12, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema hakuna kiama ya wafu? Mstari wa 20, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kile mtume anasema ni kwamba kama Kristo alifufuka, tumhesabu Kristo kuwa limbuko, yani mazao ya kwanza, ndiyo wa kwanza, lakini patakuwa na wengine watakaofufuka. Wewe na mimi tutafufuka. Maana yake roho ile, kwa mapenzi ya Mungu nitakuwa paradiso, kwa mapenzi ya Mungu nitakuwa kifuani mwa Ibrahimu. Roho yangu ile iliyotangulia, nafsi yangu ile iliyokwenda, itaregeshwa katika mwili wangu, itaregeshwa katika mwili wangu. Na yule ambaye alikufa sio katika Kristo Yesu, hakumwamini Bwana Yesu katika roho yake, huyu naye pia atafufuliwa, nafsi yake itarudishwa kwenye mwili, roho yake itaungamanika na ule mwili uliofariki, na huyu pia atafufuka. Watakwenda wapi baada ya ufufuo huo? Nitaeleza hivi punde. Lakini Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4. Wathesalonike wa kwanza, naomba radhi, mlango wa 4. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 18. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi 18. Mtume anawaandikia kanisa akisema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. 14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Bwana Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na vivyo hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. 18. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Tufarijiane kwa maneno ya kwamba patakuwa na ufufuo wa wafu, miili itaungamanika tena na roho. Wengine wameuliza, na tuseme vipi habari za watu waliotafunwa na wanyama porini? Tuseme vipi habari ya wale waliokufa maji, samaki wakatafuna nyama zao? Samaki zaidi ya milioni 1 walikula nyama zile, vipande vikatawanyika kila pahali. Tuseme nini habari za watu hawa?
Tuseme nini habari za waliozikwa miili yao ikavurujika kwa kuoza ikawa mchanga? Tuseme nini habari za watu hawa? Kitabu kinasema ya kwamba maji yatawatema wale waliokufa maji, wanyama watawatema waliotafunwa. Manake Bwana anapotaka kuregesha nafsi katika mwili atafanya vile kwa mapenzi yake. Sasa habari hii inanileta katika tathmini mbili ambazo ni muhimu sana katika fikra zetu, hasa kama Waafrika waliomwamini Kristo Yesu. Nataka nizungumzie habari hizi mbili. Todi, mtoe mtoto hapo mpeleke pale. Sitaki mchezo kanisani. Mambo ambayo tunafaa kuyawazia kama Wakristo, haswa katika desturi ya Kiafrika. Kwanza kabisa, tukijua kuna ufufuo wa wafu kwa sababu ya Kristo kufufuka, tunaelewa maana ya ubatizo wa maji. Ndugu yetu amekuwa akizungumza habari hii hapo asubuhi. Habari ya maji na ubatizo wa maji haileti wokovu. Ubatizo wa maji haileti utakaso. Ubatizo wa maji haileti ujazo wa Roho. Wengi huingia ndani ya maji wakatoka na majanga predi kama wamejazwa na Roho, ni rojo zile ni mbwembwe. Wengine huingia kwenye maji wakidhani kwa sababu amekuwa mwenye dhambi siku nyingi atatoka pande ile nyingine akiwa msafi kuliko alivyokuwa. Haiwezekani maji ya nje ya kusafisha dhambi za ndani. Wengine pia huotea wakisema nishakuwa Mkristo, nikienda maji ya ubatizo mtafanyika nini? Mtajazwa na Roho. Sasa porojo haifanyiki. Lakini tunapobatizwa katika maji kuna mambo mawili tunayasema. Kwanza kabisa tunasema ya kwamba tumekufa na Kristo katika dhambi na tumefufuka na Kristo katika upya wa maisha. Ni dalili tunaionyesha, ni ishara tunaionyesha, si kitendo kinafanyika wakati huu. Tunasema mimi Mkristo, nilikufa na Kristo, nimefufuka na Kristo. Lakini jambo la pili ambalo tunalisema kwa tendo la ubatizo wa maji, tunasema hivi ya kwamba tuna imani. Tuna imani, nataka unisikize vizuri. Tunasema tuna imani ya kwamba wote wanaolala mauti na kuzikwa, wale wale pia watafufuka siku ya ufufuo. Ni ujumbe huu. So tunaweka imani yetu katika ufufuo wa wafu. Hii ni wazo la kwanza ambalo nataka tulitoe katika swala la ufufuo wa wafu. Lakini wazo la pili, tukijua ya kwamba Elizabeth atafufuka katika mwili huo aliokufa nao, ya kwamba Bwana atarejesha roho yake Jeff katika mwili wa Jeff, inatufanya tuanze kuthamini miili ya wanadamu, wala tusiidharau miili ya wanadamu, manake ni muhimu kwa Mungu. Sasa nataka niwe makini hapa, manake kama Waafrika wakati mwingine tumekuwa na desturi ya kutukuza miili. Marehemu anakuanga mtukufu zaidi. Ile ni makosa. Hatufai kuangalia marehemu ni kana kwamba mtu akishakufa amekuwa Mungu sasa, ama mtu akishakufa amekuwa mtakatifu. Hapana. Si ndio maana tunasema uongo kwenye mazishi. Alikuwa mzuri sana na tunajua tu alikuwa mchawi. Alikuwa mzuri sana na tunajua alikuwa ni mrogi. Alikuwa mzuri sana na tunajua alikuwa anachukia watu. Lakini kwa sababu amekufa sasa, tunaweka heshima juu yake ambayo haistahili. Ile ni makosa. Nishaenda kuzikana na nikaona watu wanafanya vituko. Ibada ya mazishi imesimama, watu wanaleta vitambara vyao, wengine wanapita wanamfinika, wengine wanakuja wanamfinika. Hawa hawa watu hawakununulia nguo huyu alipokuwa akiwa hai. Leo wanajidai kwamba wanampenda, wanakuja na maua. Sikiza kinachofanyika Afrika. Binadamu akiwa hai hana thamani, akifa ana thamani kubwa.
Ile ni makosa kwenye desturi ya Kiafrika. Alikuwa mgonjwa miezi 3, ilihitajika shilingi 12,000 peke yake aende hospitali. Watu tulijivuruta kanisani, tulipoambiwa tufanye mchango, ndugu yetu akatibiwe hapa Nairobi kwa shilingi 12,000 peke yake. Ndugu yetu akafariki mauti. Leo kila mmoja anatoa pesa, tumechanga shilingi 120,000. Alipokuwa hai hatukumchangia tumpatie uhai. Leo amekufa, amekuwa na thamani. You see? Desturi potofu mbaya, manake tumestahi, tumeheshimu miili ya wa marehemu. Ile ni makosa. Lakini kuna makosa ya aina ya pili, na hii ina wazungu na wale waliosoma wanaidharau miili. Miili si ya na pia si ya kudharauliwa. Sisi si miongoni mwa wale tunaochukua ndugu zetu na dada zetu waliofariki alafu tunawatupa msituni waliwe na mbwa na wanyama wa porini, ati kwa sababu hatuna haja na hiyo mwili. Tuna haja na huo mwili, manake tunajua siku ya ufufuo Bwana wetu Kristo atafufua ule mwili. Leo hii Kenya kuna tabia hii ambayo wasomi wanaikumbatia kila kuchao. Marehemu Bi Wangari Maathai alipofariki miaka ya nyuma, alikataa wasimzike na jeneza, alitaka wamchome mwili wake. Mjumbe wa Kibra amekufa mwaka huu pale katikati, anaitwa Ken Okoth. Vile vile akadai na akasema, mimi nikifariki naomba nichomwe mwili wangu. Mkurugenzi mkuu wa Safaricom Bob Collymore vile vile alipofariki aliwacha habari kwamba anataka mwili wake uchomwe. Sisi hatukubaliani na habari ya kuchoma miili, maanake tunaamini kabisa ya kwamba miili hiyo ambayo tunaidharau, miili hiyo ambayo tunaichukulia si kitu, Bwana Yesu ataifufua siku ya mwisho. Kwa hivyo picha tunayopeleka kwenye mazishi si ya kuchoma, maanake taswira hiyo ni ya jehanamu ya milele. Picha hiyo ni ya jehanamu ya milele. Picha tunayosema sisi katika kuzika watu, ujumbe tunaopeana katika kuzika wenzetu unapatikana katika Wakorintho wa kwanza 15:36. Mwili unapandwa kama vile mbegu inapandwa kwenye udongo. Unapoenda kuweka mbegu ya mahindi kwenye shamba lako, hauitupi ipotee. Unaiweka pale ukiwa na matumaini kwamba siku za mbele itaamka, italeta mazao mengine. Vile vile tukienda kuzika wapendwa wetu, tunawazika kwa matumaini ya kwamba watafufuka, watarudi tena. Na ndio maana tuna heshima ya kiasi na miili ya marehemu. Sijui kama tunaelewana. So sisi si miongoni mwa wanaotukuza marehemu, lakini vile vile sisi si miongoni mwa hao wanaodharau maiti. Tunakwenda kadiri, tunakwenda wastani. Hivyo basi tumefika kipindi ambacho kwenye baragumu na ufufuo mwili umeunganishwa pamoja na nafsi. Sasa kwa nini Bwana anafanya jambo hilo? Tukumbuke wapendwa, ya kwamba ule mwili umetoka wapi? Kwenye udongo. Nafsi imetoka wapi? Kwa Mungu. Sasa imeunganika. Wale walio katika Kristo wametoka paradiso kwenye raha. Wale walio hawakumwamini Kristo wametoka kuzimu kwenye mateso. Lakini sasa ni mwili pamoja na nafsi zimeungana. Nilisema haibadiliki habari ya yule aliyefariki. Sasa wanakwenda wapi? Hapa ndipo kunatufikisha kwenye kiti cheupe cha hukumu cha Kristo. Nyimbo inaposema mataifa yote yatakusanyika mbele za Mungu, ina maana ya kiti kikubwa cheupe cha hukumu.
Sasa kuna mchanganyiko hapa ambao nataka tudadisi. Tulisema hawa watu wameshahukumiwa. Hii ndio maana mwingine alienda jehanamu na mwingine alikwenda paradiso. Tunakumbuka habari ile? Sasa hii ya pili ni gani? Hukumu ya pili hii yenye kiti kikuu cheupe cha Kristo ni gani? Na naeleza sasa. Wale mnajua tambiko na itikadi, desturi na mikakati ya kisheria, mnaelewa ya kwamba mtu anaposhtakiwa kwenye serikali yetu ya Kenya na kwenye mahakama zetu za nchini, kesi inafanywa, ushahidi unatolewa, alafu jaji anasema nimekupata na hatia kama ulivyoshtakiwa. Inakuanga siku ya kwanza ya mtu kupatikana na hatia. Yule mtu hafungwangi siku ile. Kuna siku ya hukumu kutolewa, alafu kuna siku ya adhabu kutolewa. Sasa jaji atasema ya kwamba nimekupata na hatia ya kwamba wewe siku fulani ya mwezi fulani ya mwaka fulani ulimuua mama fulani fulani kwa kutumia silaha butu. Nitatangaza kifungo chako tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2019 kwa mfano. Alafu unachukuliwa unapelekwa rumande. Hii ilifanyika wakati mtu alikufa pasipo kumwamini Yesu. Maandiko yanasema yeye asiyemwamini mwana wa Mungu tayari ameshahukumiwa. Basi akaenda kuzimu. Lakini siku hii nafsi inapoingizwa katika mwili, mtu huyu ameregeshwa katika mahakama ya Mungu, anakwenda kupewa adhabu yake anayoistahili. Kulikuwa na siku ya kesi kuamuliwa, ilimpeleka kuzimu. Siku ya adhabu kutangazwa inaitwa sentencing. Na hii inafanyika katika kiti cheupe kikuu cha Kristo Yesu. Naomba tuelewe kwa nini inaitwa kiti cha enzi kikuu na cheupe. Lugha ya Ufunuo mlango wa 20. Ni kiti kikuu, manake hakujawahi kuonekana kiti kama kile katika maisha ya binadamu. Tangia ulimwengu uumbwe mpaka ulimwengu utakapokwisha, hakujawahi kuonekana kiti kama kile. Wanadamu watakapoona kile kiti watakuwa na hofu kubwa sana, wataingiwa wasiwasi. Kitabu kinasema siku hiyo wa mataifa yatatoweka machoni pake, watatamani milima iwaangukie, maanake kile kiti ni kikubwa, hawajawahi kukiona. Mhalifu anapoingia kwenye chumba cha mahakama, anapoona kiti cha hakimu huingia wasiwasi, huingia uoga, hii itakuwa na zaidi. Lakini ni cheupe, maanake anayekaa juu yake ni mtakatifu, asiye na mawaa, asiye na kunyanzi, asiye na dosari. Huyu ndiye atakaa kutuhukumu sisi katika yote ambayo tutakuwa tunafanya. Maandiko yanasema ya kwamba wakubwa kwa wadogo watasimama pale, Wakristo kwa wasio Wakristo watasimama pale. Nitakuonyesha hivi punde ya kwamba kuna vitabu vitafunguliwa pale na kuna kitabu kitafunguliwa, anasema. Lakini Danieli 12 mstari wa 2. Danieli 12 mstari wa 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa. Yohana 5:29. Yohana 5:29. Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 5. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 10 hadi 11. Wakorintho wa pili 5:10 hadi 11. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili Kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda katika mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Basi tukijua hofu ya Bwana twawavuta wanadamu, lakini tumedhihirishwa mbele za Mungu. Nami natumai ya kuwa tumedhihirishwa katika dhamiri zenu pia. Angalia atakayofanyika kwenye kiti cheupe cha Kristo. Mathayo 7:21 na 23. Mathayo 7:21 hadi 23. Wamefika mbele za Kristo watu hawa. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Nani atasimama? Nani atakuwa amekaa kwenye kiti hicho cha hukumu? Ni Bwana Yesu mwenyewe. The Lord Christ. The Lord Christ. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yohana 5:22. Yohana 5:22 na mstari wa 27. Yohana 5:22 na 27. Tena Baba hamhukumu yeyote, bali amempa Mwana hukumu yote, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. Kristo atahukumu watu. Nashangaa hii usiku wale waliodhania kwamba Kristo ni mwingi wa huruma na ni mwingi wa upendo watashangaa kwamba yeye amekaa kwenye kiti cha enzi sio mwanakondoo tena, ila ni simba wa kabila la Yuda. Yeye aliyekaa kwenye kiti cha enzi si mwokozi tena, ila ni hakimu wa wanadamu. Ndiye amekaa kwenye kiti cha hukumu, kiti cheupe cha utakatifu, kiti kikubwa cha hukumu ya mwisho. Nataka tuangalie kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Nataka nichukue muda pale niseme maneno machache ambayo nadhani kwamba ni muhimu sana. Ufunuo mlango wa 20, 11 hadi 15. Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 11 hadi 15. Anasema, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Angalia, mwandishi anasema ya kwamba hata walio ndani ya kuzimu watatolewa kuzimu, wasimame kwenye hiki kiti cheupe kikuu cha hukumu. Angalia, kitabu kinatuambia ya kwamba wafu, mstari wa 12, wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Hii ni lugha ya Biblia ya kusema hakuna atakayeepuka kiti hiki cha hukumu. Hata mie nitasimama mbele ya kiti kile. Wakristo kwa wasio Wakristo, Wakubwa kwa wadogo, wajinga kwa werevu, wote tutasimama hapa. Alafu maandiko yanasema vitabu, mstari 12, na vitabu vikafunguliwa. Kumbe wapendwa mbinguni, kuna record imefunguliwa, kila mtu ana file yake mbele za Mungu. Everybody has a file. Vitabu, haisemi kitabu, vitabu vikafunguliwa, na kitabu kinatuambia ya kwamba vile vitabu vimeandikwa matendo yote aliyotenda Ana tangia alipozaliwa mpaka wa leo. Hakuna wazo, hakuna fikra, hakuna tendo, hakuna picha, hakuna roho mbaya, hakuna chuki, hakuna dhuluma, hakuna wivu, hakuna tusi, hakuna uchoyo. Kila alichokifikiria binadamu akakisema binadamu, akakitenda binadamu, yale mambo, ndugu wapenzi, tusihadaike, yameandikwa kwenye vitabu. Lao tungelijua kuna malaika wanachukua record ya maisha ya watu, tungelijaribu kuishi vizuri kuliko tunavyoishi. Warumi mlango wa 2 mstari wa 16 inasema Mungu atahukumu kila fikra za binadamu. Fikra, ndoto nilizoota mbaya, matendo niliyotenda mabaya, maneno niliyosema mabaya, chuki niliyoita, imeandikwa kila mmoja. Mizaha niliyofanya, baraza niliyokaa sikufaa kukaa, yote hii inakwenda kwenye kitabu. Vitabu vikafunguliwa, na siku hiyo tunamwangalia uso wake, ndugu wapenzi, sio Mwokozi aliyetundikwa kwenye msalaba. Tunamwangalia uso wake wakati huo ni hakimu wa ulimwengu na mbingu. Funuo imeanza kwa kusema mstari wa 11 ya kwamba mataifa yalikimbia macho yake, mbingu na nchi zilitoroka macho yake. Huyu ndiye sasa amefungua vitabu. Sasa swali ambalo nauliza leo hii ni vitu gani vitaonekana kwenye vitabu? Vitu gani vitaonekana? Siku ile wanafiki watajulikana wazi, watu walioishi maisha mara mbili. Aliishi maisha ya kwanza ya Kikristo, lakini kulikuwa na maisha ya ndani siyo ya Kikristo. Alisema Bwana Bwana kwa mdomo wa nje, yake alimkana Yesu kila kuchao. Habari hiyo itaonekana kwenye vitabu vitakavyofunguliwa. Sasa ndio tuulize, nani atasimama siku ya vitabu? Hebu niulize swali hili. Unafikiri kutakuwa na makosa mangapi kwenye kitabu chako? Tangia ulipozaliwa ukaja duniani na dhambi ya Adamu, kila dakika uliopumua, kila kitendo, wazo, msemo, neno, kitabu kitakuwa kina mambo mangapi ndani yake? Nani atasimama mbele za Mungu? Ndiyo watu wakatuambia Waswahili ya kwamba Mungu alifanya hekima kubwa sana, hakuweka roho ya binadamu kwenye kipaji cha uso, alificha roho ya binadamu kwenye kifua ndani. Manake tungeliweza kuiona roho yako kwenye macho yako tunavyokuona uso wako, hatungeangaliana macho wengine wetu. Vitu ulivyoviota jana, kitendo tulikifanya jana, mambo unayowaza sasa tunapozungumza, yangelikuwa yanaandikwa kwenye uso wako, nani angelikuangalia wewe? Tungeliondoka nje, aibu tungelipata wapi? Siku hii tunaambiwa vitabu vitafunguliwa, every one of them. Ukiongea habari za hukumu, watu hudhania tunaongea habari za mizaha, kwa sababu kilicho mbali na wewe huwa hakikudhuru, lakini siku itakapofika, siku hii itakuwa siku ngumu zaidi. Maanake tulipofika hapa sasa ni pagumu. Anasema vitabu vikafunguliwa, alafu anatuambia na kitabu kingine. Sasa hiki ni kimoja, vile ni vitabu vingi, Alafu hiki ni kitabu kimoja. Sasa kuna tofauti hapa, nataka nieleze kidogo. Maanake hapa ndiyo kuna tumaini la mteule aliyemwamini Kristo Yesu. Elewa, hukumu inayokuja ya kiti cheupe ni hukumu ya matendo, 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 matendo yatahukumiwa. Uliyoyafanya, ulifanya mema ama haukufanya mema, itahukumiwa hiyo. Huo ndio msingi. Ndio maana vitabu vitafunguliwa, maana vitabu vina matendo. Angalia Wakorintho, Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari ule wa 10 na 11, haswa mstari wa 10. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 10. Kwa maana imetupasa sisi sote, si Paulo anajijumulisha pia mle ndani, sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa sababu gani? Ili kila mtu apokee ijara, ujira, mshahara ya mambo aliyotenda katika mwili, kadiri yalivyotenda, kwamba ni mema au ni mabaya. Asikuhadae mtu. Msingi wa hukumu hii itakuwa matendo yetu. Ulifanya mema ama ulifanya mabaya? Ulikuwa dhaifu ama ulikuwa na bidii katika mambo ya Mungu? Ulimshikilia Yesu kwa mkono mmoja, ulimshikilia kwa mikono miwili? Ulitenda mema ama ulitenda mabaya? Ndiyo msingi wa hukumu hii. Tunaambiwa vitabu vitafunguliwa. Sasa Mkristo na asiye Mkristo, aliyemwamini Yesu na asiyemwamini Yesu, hukumu msingi wake ni ule ule, matendo yaliyotendwa katika mwili. Lakini tunaambiwa kuna mambo yanayofanyika pale kwa Mkristo ambayo hayafanyiki kwa yule ambaye si Mkristo ama hakumwamini Kristo kweli kweli. Yule ambaye hakuweka imani yake katika Kristo Yesu ataambiwa, Sylvia, sasa tuweke mizani, matendo yako ni mangapi mazuri? Sylvia atataja, nilioleka kwa pasta, nilikuwa naenda kanisani, endelea. Atafika pale atakoma, manake mema yameisha. Mabaya maisha yake yote. Anakwenda jehanamu, haendi jehanamu? Anaenda jehanamu. Maana vitabu vitakavyofunguliwa vitaonyesha kila ulichokifanya maisha yako yote. Lakini tunaambiwa habari ya kutia moyo ya kwamba na kuna kitabu kimoja pia kitafunguliwa, na kwenye kile kitabu kimoja tunaambiwa kumeandikwa majina ya watu kwenye kitabu cha uzima. Ni kitabu kimoja, na kitabu kinatueleza ya kwamba kama jina lako halikupatikana katika kile kitabu cha uzima, unaenda motoni, jehanamu ya milele, ambayo Jumapili ijayo tutaanza kueleza. Sasa tofauti ya hawa watu wawili ni gani? Maanake wote ni wenye dhambi. Wangapi wanajua sote ni wenye dhambi? Hakuna mtu mwema la hata. Warumi mlango wa 3 mstari wa 9, 10 na 11. Hakuna atendaye mema la hata mmoja. Kwa hivyo sote kwenye vile vitabu vilivyofunguliwa, rekodi yetu ni mbaya, haifai. Anayekuzungumzia ana rekodi mbaya kama yako ilivyo. Basi kwa nini wengine watakwenda mbinguni na kwa nini wengine watakwenda mauti, moto wa milele? Nilisema habari hizi wakati niliongea kuhusu kuzimu na paradiso. Wale ambao hawatakwenda jehanamu ya milele ni wale ambao Pamoja na rekodi yao mbaya hii ambayo inaonekana katika vile vitabu, jina lao limepatikana kwenye kitabu cha uzima. Kwa sababu gani? Walimwamini Kristo na kazi Kristo alifanya kwa ajili yao. Watasema ni kweli, wewe hakimu wa ulimwengu, ni sawa na ni haki mimi nipelekwe moto wa milele, ni sawa. Ukifanya hivyo Mungu utakuwa sawa, lakini kumbuka Kristo ambaye nilimwamini alifariki msalabani, akachukua mizigo yangu. Dhambi hizo zinaonekana katika hicho kitabu, tayari zimeshalipiwa na Kristo msalabani. Maanake niliweka imani yangu katika Kristo. Sikia hadithi hii. Nyakati za kitambo kulikuwa na serikali ya Kirumi, ilikuwa na msamaha wa dhambi kwa wakosaji, na msamaha ulikuwa unaupata kulingana na pesa unazolipa na kulingana na ukubwa wa dhambi unaoifanya. Ni mfano huu sasa. Siku moja wanyang'anyi walitaka kwenda kuiba, kupora mali pahali, na wakajua wanaweza wakashikwa, na wakishikwa adhabu ya hukumu yao itakuwa kifo. Walichokifanya wale mabwana ni kwamba walikimbia kwanza kwenye serikali ya Kirumi iliyoshikana na kanisa la Kirumi, wakanunua ule msamaha wa dhambi mapema, wakaandikiwa barua ya kwamba hawa watu wamesamehewa dhambi ya wizi wa kimabavu. Wakaweka ile karatasi kwa mfuko, wakaenda wakaiba, wakashikwa. Waliposhikwa watu wakataka kuwaua, manake kifungo ni kifo. Wakatoa ile karatasi wakasema sisi tulishasamehewa. Waliuawa ama hawakuuawa? Hawakuuawa. Waliiba kimabavu, hawakuiba kimabavu? Hawakupona kifo kwa sababu hawakupatikana na hatia. Walipona kifo manake walishalipa gharama ya hatia hii. Ndio vile vile sisi tutakaposimama vitabu vifunguliwe, ni kweli rekodi yetu ni mbaya, lakini rekodi hiyo ilishalipiwa na Kristo kwenye msalaba. Hii ndio maana tuhubiri hapa kila siku ya kwamba watu waamini Kristo Yesu. Watu waamini Kristo Yesu. Watu waache kutegemea matendo yao. Maana ukitegemea matendo yako mpendwa, rekodi ile itasoma vibaya. Na muamini Kristo aliyekufa kwa ajili yangu. So sababu ya kwanza itakayofanya niepuke adhabu ile, jehanamu ya milele, ni kwa sababu ya kazi aliyoifanya Kristo. Mzigo wa dhambi siuchukui tena, ameuchukua yeye juu ya msalaba. Lakini kuna sababu ya pili, nitamalizia. Sababu ya pili ni uwakili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Uwakili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Uwakili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Watu wawili watajitokeza mbele za Bwana. Unajua kuna sisi tukipata matatizo na sheria, kile huwa tunafanya tunatafuta wakili. Leo hii ukiangalia mahakama, watu wote walioshtakiwa na makosa ya mauaji, kuna wakili mmoja ambaye utamuona kotini kila siku. Kitambo alikuwa ni James Orengo, siku hizi James Orengo nafikiri amezeeka, hawezi tena. Leo hii kuna kijana anaitwa Cliff Ombeta. Kila kesi ni yeye yuko pale. Yule wakili Kimani aliuawa Ukambani ni Cliff Ombeta. Yule wakili aliyeua mtoto wake kwa risasi Mkisii huyu ni Cliff Ombeta. Maanake unajua Ombeta huyu amesoma sheria sana, amejua kubishana zaidi, akikuwakilisha kwenye kesi yako inawezekana utashinda hiyo kesi. Na pesa zake ni nyingi sana. Sasa tukihukumiwa na wewe, mimi na wewe tumehukumiwa mahakamani. Mimi nimekuja na wakili wa tajriba hiyo, wewe haujakuja na wakili, wajitetea mwenyewe. Nani ataachiliwa? Mimi nitaachiliwa, wewe utafungwa. Ingawa sote tulifanya makosa. Nasema Mkristo aliyemwamini Kristo Yesu atapona jehanamu ya milele, maana anawakilishwa na Kristo, the advocacy of Christ. Naenda kwenye kiti cha Cheupe cha hukumu, na huyo ambaye amekaa kwenye kiti cha hukumu ni wakili wangu. He is my advocate. Mnazungumza kuhusu Yesu zaidi. Kila kitu Yesu. Si mzuri mambo mengine. Hatuna kingine cha kusema isipokuwa Kristo, nothing else. Mwingine atatokea dada yetu na ndugu yetu na mama yetu na mzee wetu, atasema Bwana, nimekuja, nilijaribu sana, nilikuwa najitahidi kuishi maisha mazuri, angalia nilikuwa napeana kanisani pesa zangu, angalia nilikuwa nafanya hivi. Wajitetea mwenyewe, utafungwa. Jana nilikuwa sehemu za Mungu na kule nikizungumzia wanafunzi wa Reformed Bible School. Na nilipofika kwenye point hii nikawaambia, ile siku nitakapofika mbinguni na nipate milango iko vile na hali imekuwa tete, hali imekuwa ngumu kama hivi itakavyokuwa katika kiti cha hukumu, niambiwe wewe umekuja hapa kwa niaba gani? Kwa malengo gani unaingia hapa? Nitaangalia kote mbinguni, niangalie nyuma ya Gabrieli na nyuma malaika Mikaeli mpaka nimuone Kristo Yesu, alafu nitamwonyesha kidole kwamba yule ndio maana nitaingia mbinguni. My advocate. Tenzi inasema advocate and intercessor, my redeemer pleads for me. Yesu anakaa mbele za kiti cha enzi cha Mungu kuhakikisha kwamba mimi hatima yangu iko salama, maanake imani yangu nimeweka katika yeye. The advocacy of Christ. Waraka wa kwanza wa Yohana, namaliza sasa, mlango wa pili mstari wa kwanza. Watoto wangu wadogo. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1. Watoto wangu wadogo, na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Tunaye anayetuombea, anawakilisha malilio yetu mbele za Mungu. Mungu angeniangamiza na Kristo anamwambia hapana, huyo ni wa kwangu. Huyo ameniamini mimi, ananipenda mimi, ananifuata mimi, ananitumikia mimi, amepeana maisha yake kwangu, ananifuata siku zote, huyo ni wangu. Yesu anasema. Na ni malilio ambayo Bwana Mungu hawezi akayakataa. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 25. Waebrania mlango wa 7 mstari wa 25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kupitia kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. He lives forevermore to make intercession for them. Nitapona hukumu hii si kwa sababu nilitenda matendo mema. Nitapona hukumu hii ingawa rekodi yangu ni mbaya mno. Nitapona hukumu hii kwa sababu ya kazi aliyofanya Kristo msalabani. Namba mbili, kwa sababu ya uwakili wa Yesu Kristo kwa niaba yangu. Sasa mimi lazima niulize leo tunapomaliza, wakili wako ni nani? Who is your advocate? Maanake wakili tunamchukua sasa, hatutamchukua siku hiyo tumefika kwenye kiti cheupe cha hukumu tuseme chagua wakili sasa. Hapana, tunachagua wakili sasa. Na sema wakili wangu ni Kristo Yesu, sitajiwakilisha mwenyewe. Maanake nikijiwakilisha mwenyewe lazima nitaingia kwenye hukumu, lazima nitaenda jehanamu. Rekodi zile zitakazofunguliwa, vitabu vitakuwa vitabu vya kila mtu atakuwa na dosari na makosa mengi sana, lakini patakuwa na wale ambao makosa hayo yalilipiwa na Kristo kwa kazi ya msalaba. Namba mbili, wana mtetezi mbele za Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe, na ni kwa sababu walichukua imani yao yote wakaiweka katika Kristo Yesu. Lakini kama habari hii ni kweli, na ni kweli kwa mujibu wa maandiko, basi inatubidi sisi tuliomwamini Kristo Tumpende Kristo hata na zaidi. Habari hii kukufanya uishi ya dhambi ni kwamba hujaelewa habari hii. Hujaelewa habari hii. Lakini habari hii inafaa kukuchochea useme kama vile Kristo ni mtetezi wangu na amenifia mimi nisikaweze kuingia kwenye hukumu, sitomlipa mambo hayo yote kwa kudumu katika dhambi. I will not do that. Maana unapoishi katika dhambi, kile unahakikisha ni kwamba bado hujampata mtetezi, bado haujazaliwa mara ya pili. You will live for the will of God. Oh, pastor, unajua matendo ni mazuri. Ni kweli. Yule mwizi aliyeambiwa katika Luka 23 ya kwamba leo hii utakuwa nami paradiso, mema mangapi aliyafanya? Alikuwa mwenye dhambi mpaka siku ya kufa kwake. Rekodi yake ilikuwa 99.9% sin. Maanake anamkiri Yesu na anafariki. Maisha yake ya dhambi yalikuwa 99.9. Kitabu chake lazima kilijaa mabaya kuliko mazuri. Lakini kwa sababu Yesu alimwambia leo utakuwa pamoja nami, alipata muombezi, an intercessor, wakili. So nani atakuwakilisha wewe? Ama utajiwakilisha mwenyewe kwa matendo yako mema? Vitabu vile vitakavyofunguliwa vitatisha watu. Wengine waliomdharau Hitler na Idi Amin watajipata kwamba wao walikuwa wabaya kuliko hao mabwana. Lakini watakaopona ni kwa misingi miwili: kazi aliyofanya Yesu na uwakilishaji wa Yesu Kristo, uwakili anaofanya mbele za Mungu. Tumshukuru yeye aliyejitolea kuwa wakili wetu. Tumshukuru yeye aliyekufa kwa sababu yetu. Tumshukuru yeye ambaye leo hii Waibrania 7 inasema anaishi milele kuwaombea wale waliomwamini. That's what Jesus does in heaven. Anakuombea wewe, ananiombea mimi. Let's love him. Let's trust in him. Let's obey him. Let's follow him all the days of our lives. Tusimame tumalize.